Kuna wakati wengine mnawaletea matatizo wenzenu ambao wamepata dhamana ngazi za juu, mtawasababishia matatizo, mtasababishia kuonekana kwamba huenda anahusika, lakini hahusiki. Sasa furaha ya mitandao hii mnaoitumia ni sawasawa na mtoto anapozaliwa. Watoto wengine wanaweza wakazaliwa na meno, kwetu pale akatafutiwa jina lingine, lakini kuna majina akashinde. Sasa niwaambie ndugu zangu, tusije tukatafuta uchawi kwa kusema hawa wanaoingia kwenye mitandao hii tuwafananishe na hawa wanaozaliwa na meno, au wamefundishwa na kundi lenyewe husika na hiyo mitandao. Ni imani yangu kwa haya ambao wanajitokeza kwenye mitandao sasa, si jambo la kukurupuka, ni jambo mnadhamiria. Nitumie nafasi hii kuwapigeni marufuku. Itumieni mitandao vizuri, tutafuatilia mienendo yenu na itakapobainika wewe sasa husikii, Katibu Mkuu, tutapeleka mapendekezo kwako ya kuchukua hatua zaidi dhidi ya hawa watu. Kuna jambo labda niseme na nasikitika sana katika mkoa wa Pwani ambacho kinatumia mitandao ya kijamii, lakini si ya kujenga, ni ya kubomoa. Lakini kubomoa kwenyewe inawezekana mnambomoa hata mtu ambaye yupo anafanya kazi vizuri. Na wasihi sana, msimletee matatizo huyo mtu. Katibu Mkuu, ile mimi niseme, kipo kikundi cha watu wachache kimediriki kuzungumzia uchaguzi wa 2020. Sasa tabu mnaoipata kama unauzungumzia uchaguzi 2020 bila utaratibu, ni kina utaratibu wa kuwapata wagombea. Chama chetu kina utaratibu wake wa kupata mchakato wa wagombea. Kwa nini tuna haraka namna hiyo? Sikatai, mnaweza mkawa mna ushawishi wa kuona kwamba tunataka mwanachama wa namna gani, mwenye sifa zipi. Hilo si jambo baya, lakini vibaya zaidi mnaposema 2020 Pwani tunataka awe mwanamke. Tena mkisema Pwani, marufuku kuanzia. Endelea. Mashaka yangu itakuja kuonekana hata mimi kama mwenyekiti nalijua tunawatuma, hamjatumwa na watu wa Pwani, hamjatumwa na wanachama wa Pwani. Anajijua huyo alianzisha hiyo message, au yeye ni wale wanaozaliwa na meno, wasituvuruge ndani ya mkoa wa Pwani. Mkoa umetulia, na ni wasihi wote, itumieni vizuri mitandao. Kilichoniuma zaidi, mnamhusisha na mtu mwingine kutaka kukuletea matatizo. Uchungu, kwa maana kwamba serikali hii ya awamu ya tano ni ya ufuatiliaji wa karibu sana, lakini mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli mpaka sasa ndio tamanio letu kama wanachama Chama cha Mapinduzi. Wanakumbuka kwenye unyonge, lakini akitafakari ni mazuri ya kujenga chama chetu na chama hiki sio cha mmoja. Kwa hiyo kama nasema na imani ni mtu hapa, na mimi ndio msimamizi hapa, hata naruhusu mgombea mwisho wa siku. Magufuli oye! Magufuli.